Ya, ebana ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael mara baada ya kipigo ambacho Simba wamekubali kupokea kwa mara nyingine kwa msimu wa 2024-2025 kutoka kwa watani wao Young Africans kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Maxi Mpia Nzengeli has done it again. Young Africans wanakutesa kabla ya kukuua, what a team, ndicho ambacho wamekifanya Young Africans kwenye mchezo ambao wamemfunga Simba kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Tano kuntu kutoka kwenye dabi ya Kariakoo. Mechi ya watani wa jadi imemalizika kwa Mkapa, Young Africans wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Shukrani kwa Maxi Mpia Nzengeli. Moja, Gamondi ni tactical genius. Yes, huwezi kutenganisha ushindi wa Young Africans na kocha Miguel Gamondi, maana yake game plan yake ilikuwa poa sana. Wakati wa ujenzi wa mashambulizi, Young Africans walikuwa na rest defense nzuri, maana yake walijua fika Simba wanafanya high pressing, hivyo wakati wa kutoka nyuma walibakiza wachezaji watano: Jobu Baka, Boka Aucho na Maxi Nzengeli ambaye aliingia ndani kama namba 6 ya uongo. Gamondi hakuishia hapo, alimtaka Pacome Zouzoua kucheza kama free role, kwa maana yake alimpa uhuru wa kutembea popote uwanjani ili atumike kama link kwa wenzake. Tazama position ya Pacome Zouzoua wakati Young Africans wanapiga goli la Maxi Mpia Nzengeli. Pacome alikuwa ndani, lakini kwenye lineup Pacome Zouzoua alikuwa anacheza kama winga akitokea kulia, lakini ulikuwa ukimkuta mara nyingi anacheza katikati, kushoto, kulia, kote anafika. Jambo la pili ambalo limefanya Simba Sports Club kupoteza mchezo ni fitness level ya Young Africans. Kwenye mpira wa miguu, quality pekee haitoshi kukupa pointi 3. Badala yake unahitaji quality, intensity na determination ya wachezaji, na Young Africans wanakupa hivyo vitu vyote. Young Africans wanacheza kwa intensity ile ile dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho, na kipindi cha pili Simba walipata wakati mgumu kwenda mguu kwa mguu na Young Africans. Jambo la tatu, Mukwala anakosa huduma kule mbele. Kwa kifupi ni kwamba kocha Fadlu ameonyesha idea za jinsi ya kucheza wakiwa na mpira na bila mpira. Simba wana press kwa nguvu wakipoteza mpira. Pia wakati wa kutoka nyuma wana connect kwa pasi fupi fupi kwenda kwenye zone ya wapinzani, ila tatizo kubwa liko kwenye pass au phase ya tatu, kwa maana ya creation, ubunifu. Mutale, Jean Charles na Barua bado hawajajua jinsi ya kumtumia Steven Mukwala. Mukwala ni lana, anapenda kukimbia nyuma ya mstari wa ulinzi wa walinzi, ila bado hapati huduma ya pasi mpenyezo za kutosha ili kuwasiliana na kuwasalimia walinda mlango wa timu pinzani. Jambo la nne, Simba wanahitaji msaidizi wa Mukwala. Mshambuliaji namba 1 Fadlu Davids ni Mukwala, mshambuliaji namba 2 ni Mashaka na mshambuliaji namba 3 ni Kibodi. Ni wazi Fadlu hamkubali Fred Michel. Hii ni kutokana na work rate yake ndogo, timu ikipoteza mali Fred hawezi kupress kama watu watatu au ilivyo. Simba wanatafuta namba 9 mwingine na wa kusaidizana nao na Steven Mukwala. VAR inahitajika mara moja, jambo ambalo limezua gumzo kwa haraka sana. Tunahitaji VAR, la sivyo makosa ya ligi yataanza mapema na dakika za mwisho. Kevin Kijili penati amenyimwa, goli la Aziz Ki ni halali. Azizi amefunga bao, lakini Simba pia amenyimwa penati. Kwa hiyo mzani hapo uri balance. Hery Sasii amekataa goli la Stephane Aziz Ki. Hery Sasii huyo huyo amekataa penati ya Kevin Kijili. Guys, tunahitaji VAR. Mbona tuliambiwa VAR tayari ipo Benjamin William Mkapa, na msimu huu itaanza kufanyiwa majaribio kwenye michuano ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Young Africans hadi fainali na mshindi atakapopatikana. Refa na wasaidizi wake wameharibu mechi. Offside ya wapi? Stephane Aziz Ki alikuwa onside na bao halali la Aziz Ki lilipaswa kuhesabika kama bao, na amefanya mikimbio sahihi na pasi ya muda ilikuwa ni sahihi, na engo ambayo amechagua kuweka mpira kambani ilikuwa ni engo sahihi. Kuna muda nakosa maneno sahihi ya kumweleza fundi Pacome Zouzoua, lakini Bwana ni zawadi kutoka mbinguni. Pacome ni mchezaji wa kipekee mwenye akili, nguvu, ujuzi, utashi, endurance na tekniki za kupenya kwenye maeneo finyu. Pacome ni mchezaji kilaka, versatility player mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya 4 uwanjani. Kwenye 1v1 Pacome ni simba mkali ambaye anakutesa kabla ya kukuua. Ni wazi huyu ndo mchezaji ambaye amechezewa mazambi mengi kuliko mchezaji yoyote kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans Ni kutokana na uwezo wake wa kuficha mali na kuwatamanisha wachezaji wa timu pinzani na kuwafanya vile anavyotaka yeye na si kama wao wanavyotaka wao. Lakini pia kwa upande wa Simba, Debora Fernandes Mavambo, midfield Dynamo, hapa Simba wamepata kiungo haswa. Mavambo amebarikiwa umbo kubwa, unyumbulifu na uwezo wa kupiga pasi. Muda mwingi hapendi kuupaka mpira rangi, badala yake anapokea mali na kuachia. One touch football ni ngumu sana kumfanyia pressing mchezaji wa namna hii, ingawa bado ana fitness ndogo ya kucheza dakika 90. Nimefanikiwa kumtazama mechi mbili akiwa na Simba, ila nadhani hii ni bidhaa ya moto kweli. Ni bidhaa ya moto kweli kweli kwa Simba Sports kuelekea kwa msimu 2024 2025. Wanapaswa kuitunza vilivyo. Lakini ukiachana na Debora Fernandes Mavambo, unamkuta kwa muda mrefu Young Africans walikosa fullback ya kushoto mwenye uwezo mkubwa wa kushambulia na kujilinda, ila final Chadrack Boka ametua Jangwani kuanzia muda huu kufanya uchunguzi, ila nina uhakika Chadrack Boka ndiyo mchezaji mwenye miguu mirefu kuliko wote pale Young Africans na pengine ligi kuu bara. Kama kwa mguu wake wa kushoto una mamlaka sana, ingawa mguu wake wa kulia ni mdhaifu. Boka ana nidhamu kubwa ya kukaba, ingawa alikuwa na bahati furu yake kwa Kijili, mwamuzi hakufunika penati, ila hapa Young Africans walipata mchezaji na atakwenda kuwasaidia kwa msimu 2024 2025. Young Africans wamenyimwa bao halali la Stephane Aziz Ki, lakini Simba Sports Club wamenyimwa penati halali ya Kelvin Kijili ambayo alichezewa na Chadrack Isaac Boka wa Young Africans. Kwa hiyo mchezo umemalizika Young Africans wakishinda kwa bao 1-0, lakini still bado wananchi wataendelea kushukuru Mungu kwa maana dakika ambazo zilikuwa ni za maumivu makali zaidi. Kama Simba mwamuzi angefunika ule mkwaju wa penati, lakini angekuwa ni maumivu makali zaidi kwa Simba kama mwamuzi angeamua kuamua bao la Stephane Aziz Ki kwamba ni bao halali na lingesoma kwenye ubao 2-0. Huenda mchezo ungebadilika kuanzia hapo, na hata Simba stori za kulia kwamba amenyimwa penati usingezisikia, mchezo ungewawia vigumu mno. Lakini kwa vile lilikuwa ni bao moja, basi waliendelea kuwa live na waliendelea kupambania kile ambacho walikuwa wanahitaji kukivuna kwenye mchezo huo. Isivyo bahati, mechi ilimalizika na wakawa wamepoteza kwa bao 1-0. Lakini yote kwa yote, timu zote zina vikosi vizuri, lakini Young Africans wana kikosi kizuri zaidi. Young Africans wameanza na wachezaji ambao wamewasajili kwenye kikosi chao wachezaji watatu, Abuya, Boka na Prince Mpumelelo Dube, lakini wamemaliza na mchezaji mmoja pekee kwenye kikosi hicho, Chadrack Boka. Chama Clatous hatuwezi kumhesabu kama ni mchezaji mgeni kwa sababu amecheza dabi ya Kariakoo akiwa na Simba, akiwa na Young Africans pia, kwa hiyo sio mchezaji mgeni. Unaweza kuona namna gani wana squad ambayo ni imara na bora zaidi kwa msimu wa